Za kufunga mwaka. Leo tuna matukio mengi sana na nimekuja kwa kuchelewa kwa pia nilazimika niwakilishe katika maeneo mengine. Leo pia tuna mkesha wa kitaifa unafanyika hapa Uwanja wa Jamhuri, na Mheshimiwa Rais amemwelekeza Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Kabudi, na kwa hiyo tuna uratibu wa jambo hilo na programu zingine za kiserikali ambazo zinaendelea. Kwa hiyo ilikuwa arudi kwa ajili ya mambo haya, lakini ni bahati mbaya sana ndege nayo imeingia changamoto, atakuwa anaingia jioni. Kwa hiyo ameniomba nije niwasilishe yake machache katika mkusanyiko huu muhimu sana na katika siku hii kwa kweli ya kihistoria sana kwenye makao makuu ya nchi na katika jiji la Dodoma. Kwa hiyo la kwanza Mheshimiwa Rais amenituma ni wafikishie pongezi za dhati wakurugenzi wa Dodoma Media Group kwa kufikia hatua hii ya sio tu kuishi ndoto lakini kuitekeleza. Na aliyesoma risala ameongea vizuri ndoto ya almost miaka 11, lakini hatimaye leo mmeweza kuifikia. Sisi tunawapongeza sana kwa kufanikisha ndoto hii. Tunatambua si jambo la mara moja na tunapongeza mwendo mliochukua. Mlianza kwenye radio, baada ya kupata ufanisi katika radio mka diversify kwenye television. Na imani mmepata uzoefu wa kutosha kupitia radio na shughuli za wanahabari kwa ujumla. Na kama ilivyo katika ushindani wa kibiashara, tuna imani mmechukua muda, mmesoma soko linataka nini, soko lina mapungufu yapi katika habari hususan za runinga, na mnakuja kufill hiyo gap na kuchangamkia fursa ya kibiashara. Kwa hiyo tuwapigie makofi mengi sana, tunawapongeza sana kwa hilo. Lakini pili, tunawapongeza kutambua kwamba unaweza ukawa na ndoto lakini ukawa na changamoto ya mtaji wa kuirealize hiyo ndoto. Kwa hiyo hapa kuna mtaji ambao umewekwa wa kifedha, mtamobilize vijana maeneo mbalimbali ya nchi na wataalamu, which means mta promote talent pamoja na ajira. Na hii ni jambo kubwa, na tena vile pia teknolojia hiyo ya habari na mawasiliano nako pia mmeitengeneza kwa vitendo. Hichi ni kitu kikubwa sana hususan kwenye kuzalisha ajira, na sisi tunaombea heri, ajira ziwe za heri na watu wafanye kazi katika misingi mtakayoiweka kama shirika na kama media house, ili kusudi muweze kuyafikia malengo mliyojiwekea. Tunawapongeza sana na kuwashukuru sana kwa kuheshimisha Dodoma na mkoa wa Dodoma katika tasnia ya runinga, ikiwa sasa tunaingia katika majiji machache ambazo zina television zinazoanzia kwenye majiji haya. Na sisi kama Dodoma tulikuwa tuko nyuma kama makao makuu ya nchi, haikuwa sahihi sana, hatuna television inayorusha matangazo yake kutokea Dodoma. Kwa hiyo mmetuheshimisha, tunawashukuru sana na Mungu awabariki sana. Lakini katika yote haya ya mitaji, fedha, rasilimali na kadhalika, mngeweza kuchagua sehemu nyingine yoyote, bado mkachagua Dodoma. Kwa hiyo sisi tunafurahi na nimefurahi pia kwamba mmechagua siku ya mwisho kabisa ya mwaka tarehe 31 mwezi wa 12 kufanya uzinduzi huo. Kwa hiyo bila shaka ni jambo la kibunifu na linaashiria pia mtakuwa na mambo mengi ya kibunifu katika kufanya kazi. Kwa hiyo la kwanza ilikuwa ni kuwapongeza kwa kuyasema haya ambayo nimeyasema ya kuwapongeza. Jambo la pili nataka niseme kwa uchache ni kuhakikishia ushirikiano binafsi, ofisi ya mkuu wa wilaya, na kwa maana hiyo jiji nalo lisimamia mitaa yetu na kata zetu, sisi tunahakikishia ushirikiano ili kusudi malengo mliojiwekea kwenye Dodoma Media Group, lakini pia kwa wadau wengine wa habari ambao mko hapa, zidi kuhakikishia ushirikiano. Na nilikuwa nikiongea hapa na Baptisti kuhusu baadhi ya changamoto, akawa ananichombeza kwamba hebu lile la uzito wa kupatikana watu, kutoa habari, kutoa takwimu, kufanya interviews, basi leo mkalirekebishe ile kama changamoto ambayo anaiona. Kwa hiyo tuhakikishie haya tutafanyia kazi kwetu. Lakini pia msema kweli ni mpenzi wa Mungu, mimi pia niwaombe na nyinyi pia mkafanyie kazi Haya haya, kwa nini hazipatikani hizi habari kwetu kwa upande wenu? Ni kweli wakati mwingine ukipigiwa simu na CNN, BBC, mtu anakuwa huru sana kuongea yani kwa mapana, lakini akipigiwa simu na AFM, akipigiwa simu sijui na CFM au sijui nani, mtu anaingia uzito. Kwa hiyo kuna sababu nyingi ndani ya kwenu nyinyi wenyewe na upande kwenye serikali. Kwenye upande wenu ya kujifunza ni pamoja na moja, huyo unayemtaka akupe habari ni mamlaka ya kutoa hiyo habari. Kwa hiyo kuna ya kuiangalia hapo. Ukimpigia subordinate bwana Fungu hapo, ukimpigia akupe habari zinazohusu jiji, ataruka tu, atakwambia mimi sio msemaji wa jiji. Kwa masuala ya kitendaji, msemaji ni mheshimiwa mkurugenzi, amemaliza, utalalamika. Kwa masuala ya maendeleo overall na masuala ya usalama, mtu wa kutoa habari na msemaji proper ni mkuu wa wilaya. Kwa hiyo ukimpigia mtendaji wa kata, sijui kuna tukio gani hapo la wizi la nini, atakataa. Kwa hiyo it also start na upande wenu kwamba hivi tunazingatia weledi katika haya mambo. Lakini la pili, majukumu ya vyombo vya habari ni pamoja na kuhabarisha, kuelimisha na kuburudisha. Kwa hiyo kama unapiga kwa ajili ya kuhabarisha na umma unataka ujiridhishe kwamba habari hiyo anayesema ni sawasawa, na unataka takwimu, unataka nini. Kwa hiyo kama ni jambo tu la jumla la kuhabarisha, kuna tatizo gani ukiniambia mapema kwamba nitakupigia kuhusu swala fulani ili nijiorganize kuwa na takwimu. Hata wewe ukirusha mtu aseme kwamba huyu mwandishi alikuwa na weledi. Kwa hiyo mara zingine ukimshtukiza mtu alafu ukachomekea mengi ya kitakwimu ya kinini, next time huyu mtu anakuwa scared. Na kwa bahati mbaya kwenye public huko kwenye mitandao watu wanahamu sana uteleze. Ukiteleza hiyo ndio inakuwa story ya wiki nzima, ya mwezi mzima, umekosea kitu gani ili watu mitandao ifanye kazi, si ndio? Kwa hiyo kwa kiongozi pia mwenye weledi angependa kulinda image ya kwake na image ya serikali. Kwa hiyo wengine wanaingia uzito kwa sababu hivi. Niwahakikishie mkitujulisha kwa yale ambayo yanapaswa kujulisha, tuko tayari kabisa kufanya kazi na nyinyi, na tuna maana pia kisheria kutoa takwimu. Kwa hiyo niwahakikishie ushirikiano, lakini pia nawaomba na nyinyi kwa upande wenu mkaangalia hayo. Mtu mwingine anakualika kwenye kipindi anakuambia nataka tuzungumzie kuhusu nilivyojipanga kuufunga mwaka 2021. Alafu anaingia pale ghafla anakupa jambo la kuweka kitongoji gani sijui nini kimetokea huko. Sasa sometimes we embarrass someone. Kwa hiyo kama tukiwa focus kwenye majukumu yetu haya na tukawa na professionalism, baadhi ya changamoto zitaondoka, in my opinion zitaondoka. Lakini overall sisi tuhakikishie kwamba tuko tayari kufanya kazi na nyinyi, na wengine tulikuwa wageni sasa na miezi 6 hivi. Kwa hiyo niko pia kwenye kujifunza, na nitumie nafasi hii pia kusema kwa baadhi yenu, mlikuwa mnanipigia simu nikiwa na siku 2 tu hapa, njoo unipe dira yako. Mimi na dira peke yangu tangu wapi? Hii serikali bwana ina strategic plan ya halmashauri, sio? Nakuja kufit in katika dira iliyopo ya serikali. Kwa hiyo yako yale ya kibinafsi ya kuacha alama, ndio lazima ukae ujifunze fursa, changamoto, watu wakoje, sio? Ndio uweze kuweka mawazo yako mtu mmoja mmoja. Lakini in just 2 days unafikiri kama mtu anakuambia hebu tuambie katika elimu umejipangaje hapa jiji la Dodoma? No, sio issue ya mtu mmoja. Ndugu zangu, kama nilivyosema, tunawahakikishia ushirikiano na nijielekeze kwenye kazi iliyotuleta hapa, nayo ni uzinduzi wa Dodoma Television. Narudia kusema katika kuwapongeza, majukumu yenu kama Dodoma Television yatakuwa ni haya haya, na pia akasema mtoa risala. Mimi ninachowaomba going forward ni vitu vichache vya kuvizingatia ili television tuione imekuwa kubwa na ikitazamwa nchi nzima, na yote inajengwa na moja katika alichokiita Mwalimu Nyerere kwenye tasnia ya habari. Wanahabari ni kama wapishi. Wapishi lazima wajue walaji wanataka nini, wanafurahishwa zaidi na chakula gani. Unaona? Kwa hiyo kama watu wanapenda biriani, Ile biriani maana itahitaji ukapate mchele mzuri, ukapate viungo vizuri, lakini vichanganywe kwa balance fulani hivi nzuri, ndio ipatikane ile biriani. Kwa hiyo similarly kwenye tasnia hii ya habari, Nyerere aliyofananisha hivyo akimaanisha ili ipatikane habari nzuri kwenye television, kwenye radio, maanake ni waandishi wazuri waliingia site wakapata sources za taarifa reliable, wakapata takwimu, wakabalance story kwa kuuliza makundi tofauti tofauti pamoja na mamlaka, and then ndio wakaleta hicho kitu katika public. Kwa hiyo nategemea haya mtayafanya, na haya ndio wanawafanya wengine wanabaki kwenye tasnia na wengine wanaondoka baada ya muda mchache. Kwa hiyo mkayazingatie hayo. Watu wanategemea chakula kizuri, na chakula kizuri hakipatikani cheaply. Kwa hiyo pia ina maana kwenye kuajiri vizuri, ina maana kwenye kutoa stahili za waandishi wenu na watafuta habari na madereva na teknolojia, cameras, definitions nzuri na kadhalika na kadhalika, ili kweli chakula kiwe kizuri. Kwenye kuelimisha, mimi niwaombe sana, kama nilivyoongea mwanzo, muweke utofauti kwenye kuelimisha. Wakati fulani unasikiliza TV au unaangalia radio, au unaangalia radio au unasikiliza TV, halafu ni subject ya mpira, halafu mchambuzi anayechambua huo mpira kabisa unasema nadhani mtu wenyewe ndo kwanza anajifunza. Yaani ni mwepesi hata kwenye kusikiliza na hoja anazozijenga na kadhalika. Kwa hiyo mkiangalia pia na kuepuka cheap labor, pengine kuna haja ya kuona namna ya kufanya kuwapata wachambuzi wazuri katika kuelimisha huko watu ambao ni authority, mkawatumia na mkatengeneza aspect ya kuwa unique kwamba bana, ukiangalia Dodoma Television kama wanazungumzia swala la afya, wao haji tu sijui nesi sijui nani, no, anakuja pale daktari, daktari bingwa, unaona. Kwa hiyo mtu anaongea pale kweli ni authority. Kama ni mpira, ni uchambuzi wa mpira, sio tu mchezaji sio wa zamani, mchezaji ambaye kacheza kwa mafanikio makubwa, coach kafanya kazi kwa mafanikio makubwa. Dodoma wapo wengi, unaona. Kwa hiyo mkiwa unique katika namna ya kusema sisi tuende tuangalia, tunaposema tunaelimisha kabisa, anayeelimisha ni mtu ana weledi katika hilo jambo, sio mtu wa kubebea tu. Na kwenye kuburudisha pia mtafute aspect ya kuwa tofauti na wengine. Kwa mfano hii TV ya kwanza hapa Dodoma, watu tuna hamu ya kuona, tutaanza kuona wasanii wakubwa tu wa Dar es Salaam, wa Kenya, wa wapi, afu wa Dodoma hatuwaoni, au wa Dodoma watakuwa kipaumbele cha kwanza. Tuna hamu ya kuona, ndio tuna hamu ya kuona hata hao wasanii wa nyumbani mnavyowapa nafasi, au wa nje ya Dodoma mnavyowapa nafasi, mnafanya vipindi vyenye utofauti gani na vipindi vingine? Tungependa kuyaona maisha halisi yale ya wasanii, na msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo wakati fulani tafuteni definition ya hiyo kioo cha jamii hiyo, afu tuone uhalisia wa maisha wanayoyaishi, na kwa namna fulani hivi itawapa changamoto hata wao wenyewe waishi kwenye maisha yale ya usanii kisanii, waende katika maisha yale yenye uhalisia, kwenye maendeleo yao na hata kwenye maisha baada ya shughuli za usanii. Tuna wasanii wengi sana wamefanya kazi kubwa nzuri katika nchi, lakini wengine mnawaona wakishastaafu kazi za sanaa zile wanasumbuka na maradhi, hata tu matibabu inakuwa ni changamoto. Lakini walikuwa ni superstars, lakini walipata fedha. Tumeona wakishoot videos za kazi zao kwenye magari ya kifahari, kwenye majumba ya kifahari, lakini it's not the life they are living, sio maisha wanayoishi. Kwa hiyo katika namna ya kuwapromote hao wasanii, tunaweza pia mkawapromote katika maisha ya sanaa na maisha yao halisi wanayoishi. Kwa hiyo mnaleta balance gani na ubunifu gani wa kuwafanya vijana wetu hawa wawe na fahari ya mchango wao kwenye maendeleo ya jiji la Dodoma miaka 10 kutoka leo, wakati tunaanzisha Dodoma Television. Kwa mimi na challenge kwenye uandaji wa vipindi kwenye aspect ya kuburudisha kabisa kabisa kabisa. Natamani kuona wasanii hawa wakipiga bao. Lakini pia kwenye kuburudisha na kwenye kuelimisha na kufundisha na kadhalika, ni pamoja na fursa ambazo zipo kwenye jiji letu la Dodoma. Na kuna fursa nyingi sana. Mimi nasema kwa vijana hao na wengine ambao sio hawapo katika audience ya leo, Sisi tukafedha fedha za vijana, wanawake na walemavu kwa mfano. Robo ya mwaka wa kwanza mwaka huu mwezi wa 7 mpaka wa 9 tumetoa bilioni 1 na milioni 39 kwa vikundi vya walemavu, vijana na kina mama. Na vijana ni umri chini ya miaka 35 au wa kiume au wa kike. Walemavu hawana limit ya umri. Wanawake hawana limit ya umri. Lakini wangapi wana taarifa hizo? Wangapi wanafahamu utaratibu wa kupata hizo fursa? Unaona? Kwa hiyo sisi tulitamani TV kama hii inakuja ije na engo tofauti ya kulizungumzia hivi. Pengine wengine wanafikiri hazifikiki, zina urasimu mpaka ujuane na kiongozi fulani ndio uzipate. Basi mngeweza kuchukua engo kusema tu tuko orodha ya vikundi, alafu mvitembelee, alafu watoe ushuhuda tu kwamba ni vitu vinawezekana kufanya moja mbili tatu. That can be a very powerful way ya kufikisha ujumbe na watu wakanufaika na uwepo wa jiji na maelekezo ya Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwawezesha vijana hawa na walemavu hawa na wanawake ili washiriki kwenye uchumi wa jiji letu la Dodoma. Dodoma oye! Kwa hiyo mimi nawaomba sana sana kwenye haya tuone namna ya kuja kiutofauti. Uwepo wa televisheni hii, na sisi tuna matarajio makubwa sana ukaleta tofauti kubwa katika maisha ya watu wa Dodoma. Tunaposema tunawatakia mafanikio, bila shaka na nyinyi ni wataalamu na wabobezi, sisi hatuwezi kuwa na mengi ya kuwashauri kwenye hili, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aliniomba tunagusie machache mkayazingatie. Na moja na kubwa zaidi ni ubora wa kazi, kwa sababu ubora una tafsiri nyingi, lakini tafsiri nyepesi, moja ni uhakika wa huduma mliowaahidi watu kuwapatia. Mkiwa na ratiba ya vipindi, watu wategemee vipindi hivyo vitafanyika vyote in full. Huwezi kuwa na vipindi 10 kwa siku, una average, alafu kila siku kutokana na matatizo yaliyo nje ya uwezo wetu, kila siku.